Ambapo katika shughuli hizo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuwa mgeni rasmi Simba Day. Tukio hilo la kutambulisha wachezaji pamoja na benchi la ufundi anatarajiwa kufanyika katika uwanja wa Mkapa Agosti 6, 2023. Na tayari Simba imetambulisha msanii mkubwa kutoka Afrika Mashariki Alikiba, ambaye pia alikuwa ni mchezaji kutoka moja kati ya vilabu, kama unakumbuka, aliwahi kuwa, yes, amecheza Coast, lakini pia amewahi kucheza klabu gani?
Coastal Union amewahi kupita pale.
Nafikiri kama vilabu viwili kama sijakosea, lakini ametambulisha rasmi kwa naye amejitambulisha rasmi kuwa shabiki wa Simba.
Yeah.
Aliwahi kuwa shabiki wa Yanga na sasa amehamia Simba. Huyu atakuwa kiongozi wa kutumbuiza siku hiyo. Na katika tamasha la Yanga wasanii mbalimbali pia walipanda jukwani kutoa burudani, ikiwa ni na wasanii mbalimbali. Mama anatarajiwa kuwa miongoni mwa wageni wa heshima akiwa ni mgeni rasmi atakayeshuhudia utambulisho wa wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Taarifa kutoka Simba zinaeleza kuwa wametanguliza shukrani kwa rais kuridhia ombi la kuwa mgeni rasmi kwenye tukio kubwa, na tayari Yanga watani za jadi wa Simba wamekamilisha tukio lao la utambulisho ambapo walicheza dhidi ya Kaizer Chiefs mchezo wa kirafiki wakishinda bao 1-0. Bao la Yanga lilifungwa na Kennedy Musonda, kisha Singida Fountain Gate ilikuwa na Singida Big Day ambapo walipata ushindi wa bao 2-1 dhidi ya AS Vita, na Agosti 6 ni Simba Day uwanja wa Mkapa. Pia Simba wametangaza tiketi zao kununuliwa zote. Tunarudi hapa, nimeona leo kwenye mtandao wa kijamii mmoja kati ya watu ambao nafikiri pia hata peji zao na nyinyi mnapitia alisema Yanga walialikwa Ikulu na Mheshimiwa Rais, hatimaye Simba wamemwalika, wamemuomba Rais kuhudhuria siku yao. Kidogo ni katika swala la utani, lakini unazungumziaje siku ya Simba Day?
Yeah, Simba Day of course naweza kusema hata kabla ya siku yenyewe husika kufika, unaona kabisa maandalizi tayari yameshafana, maandalizi yamekuwa mazuri. Promo ambayo msemaji wa klabu hiyo amehamasisha kwa upande wake kwa kutumia vispika anavyovitumiaga, unaweza kumuita Ahmed Ally aka Kispika, semaji la CAF, ni ubunifu tu ambao umechagiza kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba mashabiki pamoja na wanachama na wapenzi wa wekundu wa Msimbazi Simba wanaweza kufika hapo katika uwanja wa Benjamin Mkapa na kuona kile ambacho timu yao ama timu yao itakwenda kufanya msimu wa 2023-24. Simba kufanya hiki kitu tunasema sio mara ya kwanza wala sio tamasha la kwanza, lakini ni moja kati ya nafasi nzuri zaidi ya wao kufanya ukaribu wao pamoja na wanachama na mashabiki kuwaleta karibu zaidi, ikiwa ni mara, unajua Simba Day, matamasha kama haya yanajaza uwanja kwa sababu sometimes mtu hauwezi ukahudhuria mechi zote katika msimu mzima. Kwa hiyo ile nafasi moja ambayo unaipata unatakiwa uitumie kwa ufasaha zaidi. Hata ukiangalia namna gani ambavyo wametumia siku chache kuhakikisha kwamba wanamconvince kila aliyekuwa shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba na mwenye muda na ana uwezo wa kufika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa siku hiyo ya tarehe 6 Agosti 6, basi aweze kufika bila kikwazo chochote. Sasa ndio maana unakuja kuona kwamba hiki kitu kwanza kinaleta hamasa katika kuwapa wachezaji morali. Wachezaji kwanza na wao wakishaambiwa na uongozi kwamba tayari tiketi 60,000 zote zimeshakwisha. Hii tafsiri yake kwamba hata mchezaji mwenyewe anajua kabisa kwa kitendo hiki tuna deni kubwa ambalo mashabiki wanalihitaji kutoka kwetu. Tuna deni ambalo msimu ujao tumelibeba. Kwa hiyo sio tu tamasha, ni tamasha ambalo ndani yake lina ujumbe. Mfano Simba angekuwa amefanya usajili ambao sio bora, automatically tusingeona tiketi kuisha hata kabla tiketi kuisha siku 3 ama siku 2 kabla ya siku yenyewe. Lakini aina ya usajili waliofanya kutokana na majina makubwa ya wachezaji waliosajili msimu, mashabiki wapenzi na wanachama wa Simba wana matumaini makubwa sana na aina ya kikosi chao. Kwa hiyo wingi wa watu kujaa katika tamasha hilo ni meseji tosha kabisa kwa wachezaji kujua kwamba tuna deni kubwa msimu kwa wachezaji waliopo, waliopita msimu uliopita na maingizo mapya. Kwa hiyo wote wanajua kabisa this time tuna deni kubwa sana. Heshima nyingine ambayo wamepewa zaidi ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuhudhuria katika hiyo siku yao. Ni siku maalum. Unajua unapowasilisha ombi, unaweza ukaomba kitu na usipewe. Sasa wao wameomba na rais wetu amekubali.
Na rais amekubali.
Kwa hiyo hiyo pia inakuwa ni heshima nyingine wachezaji kujua sisi tuna thamani kubwa katika klabu hii. Sio tu katika yani sio tu katika Kucheza sisi kama sisi, lakini kuna thamani ambayo sisi tunayo katika taifa hili. Kwa hiyo mwisho wa siku wachezaji wanatakiwa wajue wanajua majukumu yao wakiwa katika picha yenyewe katika uwanja wa ushindani, lakini mwisho wa siku wanatakiwa wajue wana deni kubwa sana, na ni matumaini yangu kwamba hizo ni salamu pia za rais kwamba kuambia mmekuwa mkiishia katika robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Now this time natakiwa muimprove zaidi kama wenzenu walivyofanya katika kombe la shirikisho barani Afrika, wameweza kufika katika nusu ya wameweza kufika finali ya michuano hiyo, basi na nyie mna jukumu kubwa la kuipush zaidi bendera ya Tanzania na kufanya vyema. Kwa mimi naweza nikasema vyote hivi.